Aliyeona anaijua kweli. Asanteni sana.
Haya, asante sana ndugu Mashinji. Nimkaribishe Mama Mongella aje asalimu kidogo. Mama aliyetuwakilisha kwenye mkutano kule Beijing, aliyekuwa spika wa Afrika. Mama yupo, lakini mbali ya vyote hivyo, yeye ni mwana CCM. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Sauti yangu inaweza weza kidogo eh? Haya, Mama Mongella, karibu sana.
CCM oye!
Oye.
Wakina baba safi, wakina mama mpo, vijana wetu imara.
Tupo.
Ndugu mwenyekiti, umeniteka wakati niko pale, sikutegemea kupata nafasi hii. Naomba nifuate nidhamu ya kudhibiti wakati. Ndugu mwenyekiti, ndugu wazee wetu wastaafu walioongoza taifa hili ndani ya chama, ndani ya serikali na sasa wako ndani ya umma, na watambua kina mama wote ambao niliwawakilisha katika ulimwengu wa dunia hii. Mimi sina la kusema, naomba tu nitoe ujumbe maalum kwa kina mama. Wakina mama, tunahitaji kupata nafasi ya kutosha ndani ya jamii yetu ya Tanzania, tukiwa bega kwa bega na akina baba, sio tukiwa tumewatangulia, tukiwa bega kwa bega. Tuipeleke Tanzania mbele zaidi katika huu uchumi wa kati, tuweze kulea taifa letu la Tanzania litakalokuwa imara nje na ndani, na tuweze pia kuheshimu taratibu za nchi yetu, ili wenzetu wanapotuona wanatuona kweli tuko bega kwa bega na wakina baba kama tulivyokuwa nao wakati tunapigania uhuru. Ndugu mwenyekiti, naomba tu nimalizie kwa kusema nimefanya kazi chini ya uongozi wa marais wote kwa njia moja ama nyingine. Nimefika hapa nilipo kwa sababu ya ulezi wa Chama cha Mapinduzi na kazi unayoifanya, ninaomba nikuhakikishie kwamba tunaipenda. Tumepata matumaini na tutakuwa pamoja nawe, na usiwe na wasiwasi. Baraka za kina mama unazo, na tutakupa kura za kumwaga. Asante sana, endelea kwa nidhamu ile ile, endelea kwa msimamo ule ule, endelea kuongoza taifa letu. Asante sana.